Gamondi amekuja na mpango kazi ambao ulikuwa ni wa tofauti zaidi. Na nakumbuka kuna mechi moja ya ASEC ambao walicheza ugenini dhidi ya Esperance. Mwalimu alizungumza akasema kwamba kudefense si dhambi, ile inategemea unakihitaji kitu gani. Kwa hiyo na Gamondi naye alikuja na staili hiyo hiyo, lakini walikuwa wanaonekana wako bora zaidi kwenye phase ya mwisho ya ushambuliaji. Unaamini kama Yanga wangekuwa na Pacome, Khalid Aucho pamoja na Yao, mechi kwao ingekuwa ya taswira gani?
Sasa mimi ndio maana nikawa niko tofauti. Unajua Yanga kutokuwapa nafasi kwamba the way kwanza mwalimu wao na mfumo wake jinsi alivyoenda kucheza na Belouizdad ile mechi ya ugenini. Yaani mtu yoyote ambaye anafahamu historia ya klabu bingwa the way inavyochezwa lazima Yanga umtoe. Uwezo ukampa nafasi. Kwa alivyocheza ile mechi ya kwanza. Sababu mechi ya kwanza tu Yanga zikaanzia kule. Sasa ule mpira aliocheza kule ule kwamba uko ugenini uchezi ki bado unataka ucheze, umeelewa?
Biliani.
Ile hata mtu yoyote lazima ilimpa nini wasiwasi. Lakini ukija uhalisia wa the way alivyocheza alivyopangiwa na Mamelodi, huwezi vile vile Yanga ukampa nafasi kwa mtu anayefahamu Mamelodi the way ilivyocheza katika nini African Football League.
Football League.
Kwa sababu Mamelodi mechi ya kwanza kacheza na nani? Na mtu ambaye hajafungwa goli hata moja, Atletico de Luanda.
Akampasua.
Kampasua kamtoa. Nusu finali anakutana na timu namba 1 barani Afrika, bingwa klabu bingwa, anapasuka. Finali anacheza na nani?
Naida.
Na mwana finali wa klabu bingwa timu namba 2 barani Afrika anampasua. Sasa wewe unaweza kumpa nafasi Yanga. Ila sasa mwalimu ndo amekuja kutoprove kwamba yeye ni mwalimu wa aina gani. Alafu huo msemo wako wa kusema kwamba angekuwepo Aucho, angekuwepo Yao Yao, angekuwepo na nani?
Pacome.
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 Na Pacome, kwamba mechi ndio ingekuwa rahisi, ingewezekana ndo Yanga angefungwa kirahisi. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Tension ingekuwa ndogo.
Wale ni mafundi, si ndio tunaamini wale ni mafundi.
Eh.
Wale kwanza mfumo Gamondi angejiamini, asingecheza huu mfumo aliokuwa anacheza. Hii mifumo imetokana na kuwakosa wale. Yaani lazima angecheza mfumo wake mama.
Ambao ndo pengine mpinzani anaujua.
Umeelewa? Kwa sababu mfumo aliocheza ni mfumo wa mtu mmoja. Ni sawa sawa unapigana na mtu, yaani anaona kabisa huyu mtu mimi ananipiga huyu. Kwa hiyo mnavizia, unamvizia ile uoga uoga. Ndio alichocheza Gamondi. Kwa sababu Gamondi walimu wengi wa Argentina hawana kacha ya kusema kwamba wakae nyuma wa defense kwa kiasi kile.
Yeah.
Hawana kacha hiyo. Na Gamondi ukimwangalia hata mechi zake zote.
Defense.
Umeelewa? Isipokuwa kaangalia kile kikosi nilichokuwa nacho. Alafu timu unaocheza nao ni nani? Mamelodi. Hapa unaona, hapa kaanza na watano, watatu wangapi? Wawili.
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 Siku ile kule kaenda kidogo akalegeza.
Yeah.
Kwenye taswira ukiangalia ni wanne, wanne, wawili.
Wawili.
Lakini ukija kuangalia the way wanavyocheza, bado Yanga alicheza katikati na mabeki wanne. Sijawahi kuona tangu niweze kuangalia mpira. Katikati masenta beki wanne. Masenta beki alikuwa nani huyu nani? Lomalisa alikuwa na act kama center back wakati anashambuliwa. Alafu kulikuwa na nani? Kulikuwa na Mwamnyeto, kulikuwa na Dickson, alafu kulikuwa na nani? Na Baka.
Nani Baka.
Alafu huyu huku upande wa kulia alikuwa anashuka nani? Mzize. Kule alikuwa anashuka nani? Alikuwa anashuka Msonda. Umeona? Kwa hiyo nyuma alikuwa na watu wangapi? Nyuma alikuwa na watu sita. Katikati alikuwa na watu watatu. Mmoja ndo anasimama wapi?
Mbele.
Anasimama juu ambaye alibakishwa Gwedi. Umeona mziki huu? Unafungaje sasa hili basi? Na ndio maana yule nani alifanya nini? Alikasirika. Nani yule huyu yule Mokwena akasema, yaani nachukia sana kucheza na vitimu ambavyo vinafanya nini, vinakaa nyuma. Na hilo ufungui kama uliangalia taswira tulivyomaliza mechi ya Yanga na Mamelodi. Nenda kaiangalia kesho yake mechi ya Man City na Arsenal. Kamwangalia Arteta alivyocheza na nani na Guardiola.
Vile vile.
Vile vile 6 2 1.
Mechi ikaenda kwa sare.
Mechi ikaenda sare. Umeelewa?
Kwa kuna muda unapokutana na mpinzani ambaye unaamini bora ni angalau ushike bomba.
Bora ushike bomba. Mimi Gamondi kanifurahisha sana. Kashika bomba mwisho wa siku.
Lakini pia inatakiwa na wachezaji ambao wanaweza kuamua ile ni.
Wanaweza kuamua mechi. Kwa mfano kama